Anaamka saa 8 ya usiku na anafanya huko Kangemi, anatoka hapa miguu Kenya miguu. Saa zingine umetafuta kazi ukakosa, umetoka hapa Kayole hadi Kangemi miguu ukakosa kazi, tena unarudi. Na watu hapa bwana, ukitaka nchi yenye watu wamesoma ni Kenya na hawana kazi. Hata sasa juzi nimeuliza mtoto wangu, ati unataka kukua nini? Nataka kukuwa daktari. Nimemwambia Kenya gani? Kenya gani? Ukifika 11 years mjengo direct.
Bundle yangu imejaa ilikuwa imeisha.
Na serikali ya UDA wenye wajasoma ndio kwa serikali. Angalia wote.
Nimeweka ya
Niliona baka mwingine anatusi nani? Anatusi Boni Khalwale. Muda class 3, term 1, class 2. Hata unaweza mwambia haya, si ulitusi Khalwale? Eh, nataka utusi Khalwale na kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawezi. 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 Anaongea mwenye kuna degree. Hata ana quarter ya degree. Hata quarter ana ya degree. So imefika wa Kenya venye nimesema, mimi kama moja ya kababa, miaka yangu ni mingi. Mimi sio GNC. Mimi sio GNC.
Wewe umefika menopause. Umefika menopause.
Mimi nimefika menopause. Mimi nawaangalia tu. Naangalia tu na mkue rada. Mkue rada zaidi. Mkue rada. Na mkue gangari.
In the next. Eh, aduwe.
Bwana Kenya watu wamechoka bwana. Watoto waende shuleni wajali. Sasa yani kitambo ukuwa na 10 bob. Ukinunua sukuma ya 1 week. Sasa ukiona sukuma piece tatu ni 10 bob. Piece tatu ya sukuma tatu piece ni 10 bob Kenya. Vitu zimepanda na wajali. Bado unapata mbunge mwingine ana vote yes. Kama unajua wewe ni mbunge na ulivote yes, nyinyi wote mnaenda nyumbani, hakuna kitu kingine. Na ndio muenda mnasalimiwa. Kama mbunge yako alivote yes, msalimie. Mbunge yangu ni aje poa na uende. Mcheni kupima. Sasa ina sio wengine wanaomba msamaha gani mnaomba? Wakenya wanaumia. Na bunge wana vote yes. Na juzi tumeconfirm ma GNC yenye waliingia parliament. Wenye wako na pesa ndio wako na mashida Kenya, Kenya kushinda kila mtu. Uko na pesa na uko na shida.
Wuwe toke makana gine.
Unapata si ulisikia walisema mchele haikuwa na sukari kwa nini?
Masimu na Sega kufine Makwa mama te.
Haikuwa na sukari kwa nini? Mchele haikuwa na sukari kwa nini? Nimesema na nitarudia. Mchele haikuwa na sukari wala chumvi.
Kara mawuo matin, kata wuo madakika 4.
Mchele haikuwa na chumvi. Wako na ugonjwa kila mahali. Kama wewe unajua wewe ni mbunge, ulivote, kuna hata wengine walivote no. Na hakuna kitu kinasaidia nayo watu.
Unafaa unilete.
Wecheni kudanganya watu. Unakuja kwa media ni ati mimi nawapenda, nilivote no. Na hakuna kazi unafanya, hiyo ni bure. Kama wewe ni mbunge ulivote no. Na hakuna kitu unafanya, hiyo ni kama kuvote yes. Ukweli yenye iko.
Mchele haikuwa na nini?
Mchele iko na chumvi. Nikimalizia
Malizia, malizia.
Mr. Speaker, mimi jana kusema tu kweli, mimi siangaliagi TV. Kitambo Raila Odinga aibiwe naona katuni kwa nyumba yangu. Lakini jana nilitega sikio. President akuuliza maswali. Mtu anahepa tu vitu. Anatudanganya uongo zote zikaisha kwa mdomo yake. Hata jana amekaa chini sasa, nitaenda kwa media. Nitadangana aje? Juu uongo zote ameongea imeisha kwa mdomo yake. So mimi naombea nyinyi wenye mnaenda maandamano, naombea Mungu. Wenye wanaenda maandamano, naombea Mungu walinde na walinde familia yenu na mrudi Mungu alinde maji ama GNC, sijui GNC, sijui Z, sijui Z, Z. Bana sika.